Najua sasa hivi lazima tusanitize kwanza ndio tusalamiane.
Inabidi. Yeah.
Karibu sana ndani ya Whip TV. Leo hii tuko na msanii Zainab D. Karibu.
Asante.
Hebu tueleze Zainab ni nani?
Okay, naitwa Zainabu Diana. Na kwa jina ya usanii naitwa bado Zainabu, lakini Zainabu D kwa kifupi yani.
Zainab D kwa kifupi.
Yeah. Mimi ni Mtanzania na nimeokoka. Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania na nimelelewa kule, nimesomea kule na nikaamua kuja huku Kenya. Kenya nimekaa kwa miaka 4.
Dada Zainab, je, ikawa vipi ukaamua kugura kutoka Tanzania hadi Kenya na ukaamua kufanya muziki wa Injili? Na kuna dhana kwamba Watanzania haswa katika nyimbo za Injili hao ndio wako mstari wa mbele.
Muziki wa gospel, okay. Tangu zamani mimi napenda sana kuimba na niliamua kufanya muziki wa gospel kwa sababu nilikuwa nataka kumfanyia, nilikuwa nataka kumwimbia Mungu yani. Yeah.
Unataka kumwimbia, kumtumikia Mungu, ndiposa ukaamua kujitosa katika ulingo wa gospel.
Gospel. Yeah.
Na ulianza vipi?
Kwanza nimeanza nikiimba tangu nikiwa mtoto, nikiwa katika kanisani, kwaya, nini mpaka nilipokuwa mkubwa. Nilikuwa napenda sana kuimba praise and worship. Siku moja nikasema da, naweza nikaimba peke yangu. Nikasema sasa lazima niende studio, ndio nikajipanga, nikaenda studio, nikatoa nyimbo. Nikaamua sasa kutoa. Yeah.
Na umekuwa katika ulingo huu wa usanii kwa miaka mingapi?
Kwa usanii tangu niingie, niseme nimekaa kwa miaka 3. Nilianza 2017 ambapo nilikuwa natoa albamu yangu ya kwanza.
Naam. Naam.
Yeah, mpaka sasa hivi.
Hivi sasa una albamu ngapi?
Kwa sasa hivi nina albamu 2. Yeah.
Albamu mbili. Maanake kwa pita pita zangu niliweza mtandao, niliweza kuona kwamba umesainiwa na lebo ya RB Management. Ikawa vipi ukafikiana kufanya kazi na RB Management?
Nashukuru sana kwa kuintroduciwa kwa RB Management. Nafurahi sana kuwa RB Management na nafurahi sana kuwa wa kwanza kuwa pale. Yeah, na ningependa kusema kwa sababu mimi ni wa kwanza, ningependa wengine nao wanijoin pamoja kwa sababu ni watu wazuri, wanafanya kazi nzuri. Tangu niingie kwa RB Management, kwa kweli naweza nikasema kwamba nimeinuka kiwango kingine. Japo ndo mwanzo, lakini naona kwamba kuna mafanikio.
Na mafanikio, unaona kidogo unapiga hatua.
Yeah.
Labda tu kutaka kujua tangia uliposainiwa na lebo ya RB Management mmeweza kufanya kazi ngapi ama ni kazi ipi RB Management mmeweza kufanya nayo?
Tangu niingie RB Management, kwa sasa hivi nimetoa album nzima, nyimbo kama 6 hivi. Ndo hivi karibuni tena tunataka ku introduce wimbo wangu mmoja ambao ni moja wao ya hiyo album ambao unaitwa Kwa Neema. Yeah.
Kwa Neema ambayo ni album ishatoka?
Yeah. Haijatoka bado, yeah, lakini ipo njiani yani.
Na labda tu kwa kutaka kujua, kuna labda shabiki wako anakutazama pale nyumbani, angependa kujua kazi yako angeipata wapi?
Oh, kwa mashabiki naweza nikawaambia kwamba kazi zangu kwa kweli zinapatikana mitandaoni yote. Ukiingia YouTube pale utanipata, ukiingia Boomplay, yani kwa social media yote utanipata.
Social media utapatikana kazi zako zote.
Yeah. Zote zipo pale. Yani ukihitaji pale unafinya kwa jina naitwa Zainabu Diana, ya utapata kila mahali popote pale.
Alafu tutarajie nini kutoka kwako kama msanii?
Kutoka kwangu kama msanii ndo nawaambia sasa hivi nawakaribisha kwamba mtarajie huu wimbo ambao unakuja ni Kwa Neema. Ni wimbo ambao umenibadilisha kimawazo nini yani, yeah.
Na labda kwa utunzi wako wa nyimbo, wewe mwenyewe hujiandikia nyimbo zako ama labda kuna mtu anakusaidia kuandika nyimbo?
Okay, kwa kuandika nyimbo huwa naandika peke yangu ndio, lakini sometime pia nahitaji usaidizi kutoka mahali sehemu ambapo sijiwezi, yeah, nahitaji usaidizi. So kwa sasa hivi kuna kadhaa pia nimeandikiwa, yeah.
Naam. Na labda dada Zainab, umepata na changamoto zipi katika hii fani ya Muziki haswa ya kiinjili, changamoto zimekuwa zipi?
Changamoto ni nyingi sana sana sana. Yaani changamoto kwa kweli ni nyingi. Maanake unajua gospel, watu wote huwa wanasema kwamba mziki ni biashara. Lakini unajua sisi kama gospel mziki hatufanyi kama biashara. The end of the day inakuja inakuwa kwamba tena mziki inakuwa biashara because for example we ni msanii upcoming ndo unaanza mziki, umeenda studio, umetumia transport kutoka hapa, umeenda sijui ni wapi studio, umefika pale, hapo already umetumia nini? Already hapo umetumia transport. Kufika pale kuna studio utalipa, after umemaliza kulipa, then unafikiria kupanga jinsi ya kufanya video. So unaona? Sasa kufanya video pia hiyo ni hela bado inafanya nini? Inahitajika. So sometimes hata kama tu wanasema kwamba mziki sio biashara, kwa mziki wa injili kwamba sijui tunamwimbia Mungu nini, ni sawa tunamwimbia Mungu ndio, na tunataka kila mtu afikie huu mziki. Lakini kwa kweli changamoto ya hela inabidi sisi pia tuhitaji kitu kidogo. Kitu kidogo at least cha kutuinua ndio kesho na kesho kutwa upate at least nguvu tena ya kufanya kitu kingine, kwa sababu mimi nikifanya kitu kingine kama mtu hawezi kunisupport, mtu hawezi kuniona at least anisaidie mahali popote pale kwamba huyu ni gospel, hauzi muziki wake au nini, au umeitwa wapi, umeenda matamasha umefanya lakini hujalipwa, unaona. Unaweza ukarudi nyumbani, hauna chochote kile, hata nauli muda mwingine inaweza ikakukosa kwenda hayo matamasha, unaona. So changamoto ni nyingi sana ya hela. Hela inahitajika kwa kila sehemu ndio kila kitu kifanye nini? Kiweze kuinuka, kwa sababu bila hela singeenda studio nikaenda kurekodi, unaona. Bila hela singepata nguvu ya kusema kwamba ngoja nifikirie kuandika huu wimbo niende studio nifanye nini nini. Hela ndio kila kitu.
Tumekuwa na msanii Zainabu Diana ndani ya studio zetu za Whip TV kwa mahojiano ya moja kwa moja, na tumeweza kufahamu mengi zaidi, manake ameweza kupasua mbarika na kuweza kutueleza safari yake, alianza vipi na amefikia wapi na anaenda wapi. Asante sana kutazama, kumbuka pia kutufuatilia kwa mitandao zetu za kijamii YouTube, Whip TV, subscribe, like na pia ucomment, alafu social media handle, Twitter @WhipTV, Instagram @WhipTV, Facebook Whip TV, na pia bila kusahau Naftune Production. Na pia unaweza nifuatilia kwa karibu sana kwa mitandao zangu za kijamii Facebook MC Mugabe, Twitter @MCMugabe, Instagram @MCMugabe. Asante sana kwa kutazama.